Mimi taarifa za msiba nimezipata nikiwa ndani ICU.
Ulikuwa na hospitali.
Mimi nimekuwa naye hospitali Dida kwa wiki nzima. Alikuwa hospitali moja, tukamtoa tukampeleka hospitali nyingine pale Muhimbili. Kwa hiyo nimekwenda kumuona usiku, nilienda na mume wangu. Tumefika pale tukaomba madaktari, jamaa tunaomba kumuona. Wakasema subirini kwanza tunamuandaa. Kumbe ndio muda ambao tayari mwenzetu alikuwa ameondoka. Lakini kwa taratibu za kitabibu na kihospitali lazima ndugu kwanza wapewe taarifa, ndio na wao waweze kutoa taarifa kwa watu wengine na sio madaktari kuwaambia moja kwa moja. Kwa hiyo Dida amefariki, mimi nimekaa ICU nasubiri kwenda kuona mgonjwa. Yeah.
Pole sana. Labda siku ya mwisho kuona naye kuzungumza naye kuwa na afya njema ilikuwa ni siku gani? Ulizungumza?
My dear. Yani Dida unajua alikuwa kama ndugu. Mi Dida naongea naye 24/7. Mara ya mwisho nimeongea naye ilikuwa ni Jumamosi asubuhi, tena kanipigia, tukawa tuna stori zetu. Nikawa simsikii kama yuko poa, nikamwambia uko okay? Akaniambia nakula lakini na struggle kidogo. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo Jumapili ikapita, Jumatatu ndo akawa yuko hospitali.
Amia Yanga wewe.
Mtake msitake, wananchi mwendo.
Wananchi mwendo wa kibosi.
AM Ram on the bed.
Kwanza leo tutakiwe tulale wote wananchi, tulale tupumzike, hata makazini tusije. Sijui hata imekuwaje.
My feeling make it.
Umwakae vikombe hatuachi, yani mtake msitake, wananchi mwendo kibosi. Iangae, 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 na tukipata kibonde tukikomoe, tukipige nyingi, yani tukibomoe,
Jamani, ni tukimpata Simba tumpige nyingi afu tumbomoe.
nasomba vyote
Unaona hata ana adabu huyu.
inga, yani unakadi vimba.